Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Nataka washe vijiji 30 ndani ya siku 30.
Serikali yatoa siku 30 kwa mkandarasi kutoka China kukamilisha kazi ya kusambaza umeme, vinginevyo asitishiwe mkataba.
Wananchi kuchukua tahadhari kwenye magonjwa ya mlipuko hasa.
Wakazi wa Kipeta hatarini na magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia maji ya madimbwi siku chache baada ya maafa ya mvua na upepo mkali. Unaweza kupata taarifa za habari za vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa muda wa siku 30 kwa mkandarasi wa kampuni ya MS CCCE Eten Consortium kutoka China kuhakikisha kuwa inakamilisha kazi ya kusambaza umeme kwenye vijiji 30 mkoani Singida kabla ya Januari 15 mwakani, vinginevyo asitishiwe mkataba wake. Waziri Kalemani ametoa agizo hilo baada ya kufanya ziara ya kukagua jinsi kazi ya usambazaji umeme kupitia wakala wa nishati vijijini REA inavyoendelea mkoani Singida na kusisitiza kuwa hajaridhishwa na kasi ya usambazaji umeme inayofanywa na mkandarasi huyo. Emmanuel Amas anaripoti zaidi.
Kuendelea kusuasua kwa kasi ya kusambaza umeme kwa wananchi wa mkoa wa Singida kupitia wakala wa nishati vijijini REA kumemfanya waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kufanya ziara ili kujionea hali halisi.
Genge mengi, kijiji weka genge la mfanyakazi, kila kijiji.
Akizungumza na wananchi wa eneo la New Kiomboi wilayani Iramba mkoani Singida, Dr. Kalemani ametoa agizo kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huu.
Nataka washe vijiji 30 ndani ya siku 30 kuanzia leo, na nimekuelekeza meneja, akishindwa kutekeleza agizo hili mahususi, mwandikie barua ya kusudio la kusitisha mkataba wake.
Waziri Kalemani pia amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Singida kuwa serikali itahakikisha hadi mwakani vijiji vyote vya mkoa wa Singida vitakuwa vimepatiwa umeme ili wananchi waweze kuimarisha shughuli zao za kiuchumi.
Ndani ya miezi 12 ijayo vijiji vyote 247 vitakuwa vimewashwa umeme vyote na vitongoji vyake. Kwa hiyo kwa Singida tutabakiza vijiji takriban 81.
Nini hasa kinasababisha kuendelea kusuasua kwa mradi wa kusambaza umeme vijijini hasa kwa mkoa wa Singida?
Uhaba wa vifaa vya wakandarasi wanaokamilisha mradi REA awamu ya pili. Ya nne ni mwamko wa wateja kwa baadhi ya maeneo ni mdogo licha ya uhamasishaji mkubwa unaofanyika.
Wananchi wa mkoa wa Singida nao wakawa na maoni tofauti kuhusu miradi ya umeme vijijini.
Kweli Iramba ilikuwa bado kabisa, vijiji vingi havina umeme. Zaidi sana umezunguka hapa wilayani tu.
Tunashukuru sana, lakini mahali popote ikiingia kuna kuwaga na matatizo madogo madogo, lakini wanajitahidi na tunafurahi sana.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Wakazi wa kata ya Kipeta wilayani Sumbawanga wapo katika hatari ya kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia maji ya madimbwi, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutokea maafa ya mvua na upepo mkali uliobomoa nyumba zao na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine 49 kujeruhiwa. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Wiki moja hivi sasa tangia kutokea kwa maafa hayo ya mvua, imeshuhudiwa baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakivamia maji kwenye madimbwi kwa ajili ya matumizi ya kunywa na hata kuoga, huku ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa ikitoa tahadhari kwao.
Natoa rai pia kwa wananchi kuchukua tahadhari kwenye magonjwa ya mlipuko hasa ugonjwa wa kipindupindu pamoja na ugonjwa wa malaria.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo ametembelea eneo hilo la maafa pamoja na kutoa misaada kwa waathirika hao, lakini pia akiwataka wananchi wa kata hiyo kuunganisha nguvu zao ili kuanza kutengeneza miundombinu ya shule ya kata ya Kipeta iliyozuliwa na upepo kwa haraka iwezekanavyo kabla shule hazijafunguliwa.
Fundi wote wa Kipeta waende pale shuleni tukarudishe miundombinu ile ya shule, kwa sababu shule karibu zinafunguliwa.
Tufanye kazi usiku na mchana.
Jumla ya kaya 336 katika kata ya Kipeta zimekosa mahala pa kuishi baada ya kupata maafa hayo ya mvua, huku wakazi hao wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ili kuweza kurejea katika hali yao ya maisha yaliyokuwepo hapo awali. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa watu milioni 466 wana matatizo ya usikivu na asilimia 15 kati yao wanahitaji kufanyiwa huduma za kupandikiza kifaa maalum cha usikivu, hali inayoashiria hadi kufikia mwaka 2050 watu bilioni 1 watakuwa na tatizo la usikivu kutokana na ukuaji wa teknolojia, na hivyo ni vyema hatua zikachukuliwa mapema. Hapa Tanzania, kati ya watoto 1000 wanaozaliwa, 6 kati ya hao wanakuwa na tatizo la usikivu, ambapo watatu wanatakiwa kupandikizwa kifaa hicho, hali iliyolazimu Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuanza kutoa huduma hiyo ya upandikizaji ili kuepuka kupeleka magonjwa nje ya nchi kama ilivyokuwa hapo awali. Sheila Mkumba ana taarifa zaidi.
Hivi ndivyo mtoto huyu alifanikiwa kusikia kwa mara ya kwanza tangu alipozaliwa baada ya kufanyiwa upasuaji na kupandikizwa kifaa maalum cha usikivu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Daktari bingwa wa magonjwa ya pua, masikio na koo Edwin Liombo amesema ni vyema watoto wakapatiwa huduma hiyo licha ya kuwa ni gharama kubwa kuliko kuwaacha tatizo likawa kubwa zaidi.
Ukiangalia kwa haraka unaona ni kitu ya gharama kubwa sana, lakini ukiangalia maisha ya mtoto huyo ambaye anahitaji, ukamwacha bila kumfanyia, gharama zake ni mara 20 zaidi ya hii, kumtunza, kumsaidia ili aweze kuishi independent mwenyewe. Na ujue kwamba mtoto wa kwako sasa hivi unakaa naye kama mzazi, lakini baadaye atatakiwa kwenda shule, anatakiwa kucheza na wenzake, anatakiwa katika umri fulani awe mtu mzima, awe na family, aweze kuishi mwenyewe peke yake. Kwa huwezi kumshikilia mtoto wako wakati wote mpaka kufika umri huo.
Lilian Mukama ni mama wa mtoto ambaye amewashiwa kifaa cha usikivu kwa mara ya kwanza, na hapa anaeleza namna alivyoweza kubaini changamoto hiyo kwa binti yake.
Akiwa na miaka 2 ulikuwa ukimuita hasa anapogeuka alikuwa hawezi kusikia, lakini akikuona hivi anaweza kutambua. Na sasa nafurahi kwamba mwanangu amefanyiwa operation, hata kama ulivyoona wamefanyia switch on, at least ameonyesha kuna response kiasi fulani kwenye usikivu wake.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanikiwa kufanya upasuaji wa kupandikiza kifaa cha usikivu kwa watoto 21 tangu huduma hiyo ilipoanzishwa mwezi Juni mwaka jana. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Ujenzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma unatarajiwa kukamilika mapema mwakani, ambapo kukamilika kwake kunatoa matumaini ya wakazi wa mkoa wa Mara ambao wataondokana na adha ya kufuata huduma za Mahakama Kuu mkoani Mwanza, umbali wa zaidi ya kilomita 200 kutoka Musoma mjini. Faraja Sendegea anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Maji, Wizara ya Ujenzi, Miundombinu na Mawasiliano, wakiongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango, baadhi ya wakazi wa mji wa Musoma wamesema kwa hivi sasa wanatumia fedha nyingi kufuatilia haki zao katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, hali inayofanya wengi wao kukata tamaa na hivyo kupoteza haki zao.
Mizunguko ya Mwanza huwa ni mirefu sana, ukitumwa kwenda kule unaweza hata kutumia ndani ya mwaka mzima. Hiyo ndani ya mwaka mzima unakuta mtu ametumia pesa nyingi sana. Mimi nimefurahia sana mara kupata mahakama kama ile.
Ukipata kesi wakikwambia nenda Mwanza, saa nyingine wengine hata hiyo mahakama ya huko Mwanza tuitambui. Unaona yani kuna ugumu fulani kwenda huko. Sasa kwa vile tumepata hii hapa kwetu, tutafurahi. Wakikwambia nenda pale mahakama kuu, tayari umefika.
Akielezea hatua za ujenzi wa mahakama hiyo kuu kanda ya Musoma ambao utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.2, mkandarasi anayejenga mahakama hiyo amesema umefikia asilimia 80.
Hii miradi sasa hivi imekuja karibia tu kuisha. I can't say imemaliza. Project inatakiwa to hand over by April 17th April. Lakini kazi hiyo na speed sisi nakwenda naweza tumaliza kabla wakati ya muda zetu.
Mradi huo unaotekelezwa na Mahakama Kuu nchini ni miongoni mwa miradi ya kipaumbele iliyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2017-18. Hivyo utekelezaji wake ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kuanzia 2016 hadi 2021.
Serikali iko mbioni kujenga kituo cha polisi katika wilaya ya Itigi ili kuongeza ulinzi dhidi ya hujuma na uhalifu katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge na mradi wa umeme katika maporomoko ya maji ya mto Rufiji. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema hayo alipotembelea na kukagua mradi wa kituo kipya cha polisi cha wilaya ya Manyoni na kukagua eneo linalotarajiwa kujengwa kituo cha polisi Itigi.
Eneo hili ambalo linakuwa kwa kasi, lakini kubwa zaidi ni umuhimu wa kudhibiti athari zisitokezee katika miradi mikubwa ya kimkakati ya kitaifa, ikiwemo mradi wa umeme wa kuzalisha umeme wa mto Rufiji ambao unaanzia kwenye chanzo hiki cha hifadhi ya taifa ya North Rungwa, lakini pia mradi huu wa Standard Gauge Railways. Kwa hiyo kwa kutambua hayo na kutambua changamoto nyingine za kiusalama, tutaendelea kuunga mkono jitihada hizo ili ikiwezekana kadri ya bajeti itakavyoruhusu tuweze kujenga kituo hapa cha polisi kitakachokuwa na hadhi ya kituo cha polisi makao makuu ya wilaya.
Tukizembea sisi hapa tumeiua nchi nzima kabisa, kwa sababu ule mradi ni mkubwa sana. Yaani nchi nzima itatulaumu sisi hapa kwa maana ya usalama wa mito, wa misitu hii ambayo nimeitaja katika hifadhi hii.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema sekta ya biashara isitumike kama chaka la wahalifu, rushwa pamoja na magendo visiwani humo. Amesema baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakitumia fursa hiyo ya biashara kinyume na malengo ya serikali ya kukuza uchumi, hali ambayo inasababisha kuingiza bidhaa zisizofaa kwa matumizi ya binadamu, jambo ambalo ni uhalifu kwa mujibu wa sheria. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni mkutano mkuu wa 11 wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima visiwani Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi anawasisitiza wafanyabiashara kuhakikisha wanafuata sheria ili kuepusha uingizwaji wa bidhaa ambazo hazina viwango na zilizokwisha muda wa matumizi.
Uingizaji wa bidhaa zisizokuwa na viwango na kuuzwa bei kubwa ni wizi wa mchana kwa wateja ambao ndio wadau wenu wakubwa. Mkifanya hivyo, wateja wenu watakuwa hawana imani nanyi.
Naye Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima visiwani Zanzibar, Taufik Salum Turki, amesema jumuiya hiyo inaendelea kushirikiana na wafanyabiashara mbalimbali ili kuendeleza sekta ya biashara na kukuza uchumi wa nchi.
Halikadhalika tutawezesha katika kuwawezesha wao sasa kielimu, kifedha, na wao waweze kuja katika kutoka ujasiriamali wakawa katika sekta ya kati.
Katika kuhakikisha bidhaa zetu zinazotoka nje na zinazoingia zina viwango vinavyohitajika, na hali kadhalika kupiga marufuku kabisa uingiaji wa bidhaa ambazo hafifu ambazo zitaweza kuleta madhara katika nchi yetu.
Kwa upande mwingine, wafanyabiashara hao wametakiwa kufanya biashara ambazo zinakwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Waislamu nchini wameaswa kuhakikisha wanaimarisha umoja wao kwa ustawi wa vizazi vijavyo sanjari na kujishughulisha na shughuli za kujipatia kipato, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mufti wa Tanzania Shabakar Zubeir amesema hayo katika semina elekezi ya wajumbe wa Baraza la Ulamaa, mashehe wa mikoa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na jamii ya Waislamu waliojitokeza kuadhimisha miaka 50, huku akiaswa kuonyesha ulimwengu umuhimu wa watu kutambua uwepo wa Mungu na kufahamu mwelekeo wa baraza hilo, kuwaelimisha Waislamu kupambana na vita vya uchumi.
Lakini kwa ufupi tunawaelekeza watu sasa waondoke katika fikra za kuona kwamba uchumi si sehemu katika Uislamu, wakati uchumi ni sehemu katika Uislamu kama ilivyo elimu kwamba ni sehemu katika Uislamu, tena ni sehemu kubwa sana, ni muhimili mkubwa sana. Elimu, uchumi, haya ni mambo makubwa sana katika Uislamu. Kwa hiyo tunawaelekeza sasa, tunakwenda katika miaka 50 mingine, kuanzia sasa tuyaondoshe yale yaliyokushapita. Sisi hatutaki kutazama nyuma sasa hivi.
Sisi tunataka kuangalia mbele, maana ukitazama nyuma hutaweza kwenda mbele. Mtu anayekwenda mbele kisha akitazama nyuma atajikwaa. Kwa hiyo sisi tunatazama mbele kwa macho mawili ya mazingatio juu ya masuala ya maendeleo ya Waislamu katika uchumi, elimu na mambo mengine.
Akizungumzia kufungwa kwa ukurasa wa miaka 50 ya BAKWATA tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998 na kufungua ukurasa mpya wa miaka 50 ijayo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amesema ni muda mwafaka wa Jumuiya ya Waislamu Tanzania kuja na mikakati na utaratibu mzuri utakaojenga vijana kuja kushika dhamana ya uongozi kwa vizazi vijavyo. Waagiza mfuko wa barabara kukabiliana na rushwa na vitendo vya ukiritimba wakati wa utoaji wa tenda za barabara, ikiwa ni pamoja na kusimamia mikataba. Akiongea jijini Mwanza na wajumbe wa mfuko huo, waziri wa ofisi ya Rais serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema kumekuwa na wakandarasi wanaopata mikataba kinyume na utaratibu na wengine kujuana kwa kujuana, hali inayosababisha kupewa kazi wakandarasi wasio na uwezo na hatimaye kushindwa kukamilisha miradi ipasavyo na hivyo kutia hasara serikali. Licha ya kuagiza mfuko huo kusimamia mfumo wa manunuzi, Waziri Jafo ameonya wahandisi washauri wanaofanya kazi kwa niaba ya wakandarasi badala ya serikali kutatua inalosababishia taifa hasara.
Naomba kasimamieni msimamo wa utaratibu wa manunuzi. Msikubali hata siku moja fedha ya ujenzi wa miundombinu hii ya barabara, watu ambao wanataka kujinufaisha kwa ajili ya kwao wenyewe ama watu waliokuwa wameishi kwa mazoea kipindi chote, msikubali kuhakikisha wanatuharibia kazi zetu katika maeneo yetu. Lakini hakuna sehemu sensitive sana kama swala zima la mikataba. Pindi tunaposhindwa kusimamia vizuri mikataba, maanake jambo la kwanza unaweza ukasababisha kesi zingine mahakamani zikajitokeza.
Kwa juhudi ambazo serikali inazifanya kwa sasa, lazima hilo lengo litafikiwa na fedha zote hizo zitaelekezwa kwenye matengenezo ya barabara.
Upande wa mkoa wa Mwanza sasa karibu tunatarajia kuanza kutekeleza miradi ya mwaka huu wa fedha ambao tunao sasa.
Mrembo Nina Yevtushenko wa Ukraine ametoa taji la mrembo wa dunia la Miss Journalism kwenye mashindano yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo jijini Arusha, Tanzania, ikiwa ni mashindano ya kwanza ya aina hiyo kufanyika barani Afrika. Ramadhani Mvungi ana maelezo zaidi.
Nafasi ya pili kwenye mashindano ya Miss Journalism World imekwenda kwa Mtanzania Witness Kavumo, huku Fatima Kanmetova wa Urusi akichukua nafasi ya tatu katika walimbwende kutoka mataifa 11 walioshiriki mashindano hayo. Vilevile mshindi Nina wa Ukraine amepata taji jingine la vazi la taifa na hivyo kung'arisha zaidi ushindi wake kwa kujiondokea na mataji mawili.
Tanzania, it's a wonderful place on the world, and I want that whole world know it.
Tanzania ni nchi yenye kuvutia. Nataka dunia yote ifahamu jambo hili.
That's why I try do something
Ndiyo maana nataka kufanya jambo jipya kwa nchi hii.
new for this country.
Hata hivyo, mashindano hayo ambayo yana kusudi la kutangaza vivutio mbalimbali vya kitalii pamoja na kuhamasisha amani ya dunia kupitia urembo yameonekana kukosa msisimko kutokana na sababu kadhaa, lakini kubwa ikitajwa kuwa ni kukosekana kwa uungwaji mkono kutoka mamlaka za serikali na wadau mbalimbali.
Serikali haikuinvolve au haikuwa pamoja na sisi kwa 100%, na ndio maana umeona kilichofanyika kikufikia kile kiwango cha kimataifa.
Nilipokuwa napongeza wale waliokuwa wameandaa, I was seeing the intention ambao ndani ya mioyo yao kuona Tanzania inakwenda kuwa located katika position inayostahili.
Mashindano ya Miss Journalism World yanatajwa kushika nafasi ya 7 kwa ukubwa katika tasnia ya mashindano ya urembo duniani. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Habari za wakati huu, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Asante sana Rehema Salum. Hakika joto limeendelea katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya visiwa vya Unguja. Tunaendelea kusisitiza na tutasisitiza sana tu, wakati huu joto likiwa limekuwa juu kwa kiasi fulani, ni vyema kuwa unakunywa maji mara kwa mara ili kuendana na hali hiyo ya joto. Lakini usiku huu matarajio yetu kwamba maeneo mengi yatakuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo, isipokuwa tu maeneo machache tunatarajia usiku huu yatakuwa na hali ya ukavu, na haya ni maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kusini, Morogoro hapa na pwani ya kusini. Maeneo haya ya ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi tu, huku maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa tu maeneo machache tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani kusini ukitokea kaskazini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wale wanaosafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Magharibi mwa nchi yetu sasa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Hali kadhalika katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, na hali kadhalika hapa Dodoma, maeneo haya yote tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, isipokuwa mji wa Morogoro hapa tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini mashariki mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Vipindi vya jua vitaonekana katika mji wa Iringa, maeneo mengine hayatakuwa na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, maeneo hayo yote tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na baadhi ya vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo hayo. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, na tukiendelea kusisitiza kwamba ni vema kuendelea kufuatilia utabiri ili kujua eneo lako hali ikoje. Asante na alamsiki, ni kurejesha kwake Rehema Salum kwa ajili ya kuhitimisha habari.
Namna taarifa hii ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Jamal Hashim ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatuja kuacha tupate muhtasari wa habari.
Nataka washe vijiji 30 ndani ya siku 30.
Serikali yatoa siku 30 kwa mkandarasi kutoka China kukamilisha kazi ya kusambaza umeme, vinginevyo asitishiwe mkataba.
Wananchi kuchukua tahadhari kwenye magonjwa ya mlipuko hasa.
Wakazi wa Kipeta hatarini na magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia maji ya madimbwi siku chache baada ya maafa ya mvua na upepo mkali. Basi kutoka hapa Habari Wikendi hatuna la ziada. Asanteni kwa kuwa nasi na tunawatakia usiku mwema.